Saizi mpenzi mtazamaji wa online, okay, karibu katika Shtuka TV Online. Uko na mimi Mash from High Life Band. Okay, sasa leo hii nilikuwa nataka nionyeshe jinsi ya kuzinstall, kufanya installation ya za some plugins ambazo zinazotumika katika kufanya skin retouch, ambazo ukiwa nazo hizi maisha yako ya kuretouch yatakuwa mepesi na mazuri sana. Okay, sasa naomba nionyeshe Photoshop yangu ambavyo ipo kabla sijazinstall hizi. Okay, kuna tumeona hii moja nipo tayari. Okay, alafu kuna katika extension tunaona hakuna kitu. Okay, sasa jinsi ya kuzinstall haraka haraka, tuende kwa haraka haraka. Tuanze na Retouch Academy hapo. Hii ni version kwa watu wa Windows. Okay, ukija ni hapo uta install, uta click ya itakimbiza pale, imemaliza. Unaweza ukafanya start moja kwa moja, ita install extension kule, ita install kipindi hii tayari ishamaliza. Okay, nitakuja na Pixel Juggler, nazo zinatoka pamoja hizi. Okay, nitaenda nazo nitainstall, uta start, itapeleka kule extension. Okay, nishamaliza. Tutakuja kwenye skin finer. Nilisha install lakini nataka tu nikuonyeshe. Sababu ukipata unachagua aina ya window yako unaokuwa unahitaji. Kwa kama hapa tuna ni mimi natumia 64, 64K, utai click, utai okay, itapeleka mzigo, itamaliza launch na finish. Unachukua crack folder, unaenda kwenye crack folder, una copy, unaenda kwenye PC, kwenye disk C, program files, skin finer, utapaste hapo, utapaste iliyopo. Okay, hapo utakuwa ushamaliza kufanya installation ya hizi ndude. Kwa mimi napenda kulili, sipendagi vitu vingi sana kwenye desktop yangu. Asi. Okay, sasa hivyo nitaifungua picha ambayo nakuwa nataka kuilitouch. Kwa mfano kama picha hii hapa ni picha ya studio. Sasa nataka kuilitouch hii picha huyu dada hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku nita open, maana uta open Photoshop kwa jinsi yote unavyofanya ku open picha zako, lakini mimi huwa nafanya place sababu natumia hii first raw image viewer, kwa hivyo nita open with Photoshop hii picha itakuja katika hivyo. Okay, sasa hapa napendaga kustart katika auto, kuangalia itaniletea kwa nimefanya auto, naona imeniletea details zote ninazokuwa nazihitaji. Okay, ningeomba kwanza au na oga napenda sana ni retouch then ndo nifanye mambo ya kala, lakini oga nifanya tu auto ili ionekanike. Okay, na hii open kama hapo pop imefunguka kama hivyo, taleta sasa. Sasa hapa tutaenda katika window, katika extension, umeona kuta kuna beauty retouch, utaikuta hii hapo array, inakuja hapo, utaenda katika Pixel Juggler, inakuja ya okay. Sasa labda nieleze kitu. Hizi ni shortcuts tu katika ufanyaji wa retouch. Yaani kuna means ambazo unaweza ukazifanya kwa kutumia platform za Adobe, zi Adobe zinafanya na zinafanya vizuri pia. Pia hizi muda mwingine huwaga zinakuwa zinarahisisha, sababu unakuwa umepata shortcut zote hizi katika panel moja. Kwa mfano labda Liquify, tukibonyeza Liquify itatuletea Liquify ile ile ambayo kwenye Photoshop inaleta. Okay. Ingawaje pia hii unaweza ukaipata katika nadhani ni filter, unaenda kwenye Liquify. Kwa ni kitu kile kile. Kwa yani ni kitu kile kile, yani ni kitu kile kile ambacho kinakuwa kinafanya. Sasa Ila sasa unazikuwa unazipata hizi shortcut katika panel moja, kwa hiyo unakuwa inakurahisishia wewe kwamba sio mpaka uende kule, unakuwa unazikuta option zote ambazo katika ukitaka kuretouch unazipata hapa. Leo hii nitaanza kwa kuitumia Skin Finer na kidogo Retouch Academy, lakini nadhani next tutorial tutafanya Retouch Academy full. Okay. Leo ngoja nianze kwa watu ambao hawapendi sana kutumia brush, hawapendi sana kutumia brush, hawana graphic pad, kwa ni tunatumia tu hii, yani tunatumia skin finer tu peke yake. Okay, sasa hii ndio picha yetu, tushaifungua kama hivi. Kitu cha kwanza iduplicate hata ile ziwe mbili for emergency. Unachotakiwa kwanza ukifanya, inatakiwa uremove hizi madoadoa katika ngozi, hicho kitu cha kwanza, afu na uifanye ngozi yako iwe sawa, yani pasiwepo na utofauti, difference kubwa sana katika ngozi. Okay, utatumia spot healing brush tool na mimi napenda sana kuchukua kuifanya hapa mode iwe replace na kuanza kuianza kutoa toa hizi madoti madoti ambayo nakuwa naenda kuyaona. Make sure doti brush hii kubwa sana inakuwa inaendana na size ya ngozi, na hii picha ilipigwa katika hali ya ubora sana kiasi kwamba many details zinaonekana, ni details nyingi sana unaona, unaziona. Kuna picha kama haijapigwa hivi ni ngumu sana some details kuonekana. Kwa umeona hapa details nyingi sana zinaonekana. Kwa ni picha iliyopigwa vizuri sana. Kwa make sure unapopiga hizi portrait, yani upige ingawa wengi mnapenda sana ku blur background kwamba background isionekanike ndio tunavyopenda, lakini some little bit ongeza f stop, atatumia 5 au 4, i capture skin vizuri, i capture skin vizuri. Kwa kufanya hivyo utakuwa mpata skin nyingi, kwa hiyo ukiretouch, yani retouching itakuwa inaingia vizuri sana katika ngozi, tofauti ukifanyia katika stop ambayo ikiwa ni kama 1.8, kuna some blur zinatokea ambazo katika kuretouch itaonekanika kama unazingua zingua hivi. Okay, kwa mfano inatosha, lakini utafanya wewe. Okay, tunaona before na after ni kidogo sana, alikuwa na nyingi. Kwa wengine picha inatosha, lakini kuna wale sasa ambao kwa mwingine, mteja mwingine hii picha ni nzuri kwake inamtosha, lakini kuna wengine nasema nataka niwe kama ka plastic. Okay, nita duplicate pia hizi layer, kwa nitakuwa na hizi layer ambazo nilizozitoa healing mbili. Okay, nita na original moja hapa mwanzoni. Okay, nitakachokifanya nitakuja hapa katika layer ya juu, nitaenda katika photo box, tena katika skin finer ya itadownloadia hii option yake pau itakuja download yake. Hii ni automatic, ina select color automatic yenyewe inapika. Kwa ukija hapa inaipick skin tone yenyewe moja kwa moja. Kwa hapa na hii ina paneli kubwa tatu. Okay, tuna hii ya skin mask, kuna skin details, kuna skin tone, alafu kuna navigator huko ina sehemu za story na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa kuna aina mbili unavyotaka ufanye. Unaweza ukaitumia hii skin mask kwa hapa yenye ukaipick kama hivi, ikachagua sehemu za mwili za ngozi ukaifanya. Lakini kuna picha sometimes nyingine unakuta picha ime contain many colors, kwa hiyo unakuta inakuwa haiwezi ikachagua vizuri, unaweza ukaizima. Kiizima hii itafanya retouching katika sehemu yote ya mwili, itafanya yenyewe retouching katika sehemu yote ya picha. Kwa hiyo ukifanya hivi, na kwa mfano hapa ukichagua preset, kwa mfano ukitumia hii umeona tayari picha iko retouched katika good manner, yani imeretouch sana tu. Utaangalia katika fine, unaweza ukaangalia unataka ndio iwaje iwe plastic sana haya, lakini make sure details zinaonekana kama hivi. Okay, kama hivi ni tayari picha ishakuwa retouched. Sema sasa hapa unakuta imekuwa retouched katika full picture. Kwa utakachokifanya na okay, na okay. Hii picha kwanza tumeifanya katika picha yote kiujumla, yani tumechukua katika picha yote, hatujatumia skin mask. Kwa hiyo nitaileta hapo, naona inachukua muda sababu ni picha ni kubwa, picha ni kubwa sana hilo.
Okay, italeta kama hivyo. Okay, italeta retouching. Kwa hiyo utakachokuwa unafanya, sababu tulichagua layer mbili hapa, tuli duplicate, kuna ambayo iko retouch na ambayo iko retouch. Kwa hapo utakuwa na kazi ya kuchukua, una kupick eraser tool, background eraser tool, utaifungua zako na kuibakisha peke yake. Kwa hiyo na maana natakiwa uerase sehemu zote ambazo, chague brush, soft brush nzuri fulani. Ile sehemu, yani ufute sehemu ambazo hazitakiwi ziwe na retouch, kwa retouch. Kwa utafuta ubakishe sehemu ya ngozi tu. Kama umo. Okay, ukizoom just a little bit, kuna maeneo kwa ukiweka hivi kidogo inakuwa realistic. Ukija ukiwekea hivi inakuwa realistic, sababu kuna sehemu ambazo hazitakiwi ziwe retouched. Kwa mfano sasa hapo tunakuta katika maeneo ya mdomo, na hapa inabidi tutoe, tuweke uhalisia wake katika maeneo ya mdomo. Kuna maeneo ya macho nayo tutatoa maeneo ya macho, uga atakiwa retouch. Alafu kuna maeneo ya nyusi haya hapo. Sasa hapo umeona katika nyusi inakuwa inaleta fulani michirizi hii. Hii watu wangu wa kuzoom hapo wanaweza ku detect. Sasa hapa unatakiwa tumie kitu fulani hivi, undo, kisha undo hii michirizi hapa huioni tena. Katika hii unaenda katika hii brush unapunguza opacity, yani sitoe sana, ni toe kwa juu juu fulani hivi. Kwa hapa inakuwa ina erase lakini kwa juu juu, kwa hapo mwisho wa siku picha zinakuwa unaziona. Umeona nilichokifanya? Kwa ile michirizi inakuwa haionekani tena. Kwa hapo mpaka hapo ni tayari unakuwa tayari usharetouch picha yako ndani ya muda mchache sana, unakuwa tayari. Kwani usio na skin finer brother? Umeona? Kwa hiyo ni within muda mchache sana. Kwa hii ni picha ya kwanza. Okay, nitai save. Ngoja niachane nayo. Ngoja nichukue picha nyingine ya pili. Hii hapa. Na ni raw file, naweza nikaifanya auto. Ya okay, auto napenda auto, au naweza nikaiacha tu from yeah, nifanye auto tu. Okay, ndio okay kama hapo kwa ndani ya muda mchache tu unakaofanya. Kumbuka ile ya kwanza tulipitia hatua hizi, na maana tulianza kwa ku duplicate hapa, alafu tukaanza kwa kutoa hivi lashes. Kwa lashes ndio tu zitoke hizi, si yaani ikiwa lashes isiwe nazo hizi. Make sure brush ya lashes inaendana na brush hiyo, brush unayoitumia kuitoa lashes, yani wewe inaendana na size ya lashes husika. Kwa hiyo usitumie ile brush kubwa katika kufanya, kama ukifanya kitu kama hichi itakuletea kitu ambacho ni weird. Unaona? Kwa hiyo make sure brush inakuwa ndogo sana. Ukitaka mtoe shangazi wake unamtoa, kuna kanywele kalizamia hapa unakatoa, haka unakatoa, haka unakatoa. Okay, ni unatoa tu. Shangazi wengine hawapatakagi watotolewaje hawa, lakini natoa baki ngozi kama ngozi. Tuna eneo la jicho nalo tuna kama nywele likatisha hivi, taweka size ndogo kabisa, afuta pita ile size yenyewe inaonekana jicho kama jicho. Okay, kama hivyo at least yeah. Kwa natakiwa tuwe vitu vile ambavyo ni vya muhimu sana, vingine unaweza ukaviacha ya hivyo. Tuone inatosha kama kwa tunaangalia tulipotoka na sasa tulipo, tulipotoka sasa tulipo. Unaona some little bit nywele kama imebaki hivi ipo, imetoka bwana. Yeah, hapo. Kwa hiyo moja kwa moja tuta duplicate hizi, tunazo mbili, tunaenda katika photo box skin finer kama kawaida, tuna click hapo. Sasa hii tumeona nilivyopick, yani imechagua eneo zote za hapa. Ya kwanza tulizima hii mask, na maana ikalitouch picha. Sasa hii kama ngozi umeona zinakuwa zinaendana, unaweza kaiwasha mask yako Na baada hapo unakuwa tunaangalia tolerance labda kidogo kama hivyo ya hivyo. Baada hapo nachagua preset kwenye skin details. Ndio hapa kuna preset zake hapa zipo, kuna high, kuna lighten, kwa hii tumetumia lighten, kuna contrast unaweza kuitumia, kuna high, napenda sana kutumia high sometimes kama hivyo. Unafika baada hapo unafika ku adjust, maybe unaweza tukaweka hivyo, ukaona before and after. Nikiongezea skin tone yake hapa, amount ikaiweka, fine yake nikaishusha yuko, umeona picha fulani inakuwa for commercial, inakuwa nzuri zaidi, inakuwa poa sana kwa tulikotoka ambako tupo na vitu kama hivyo. Alafu pia ina option ya skin tone. Hapo unaweza ukaongeza saturation labda huko skin katika sehemu ambako iko retouch, lakini unaweza kuongeza kama hivyo, ukachange IQ fulani, tengeneza stylish yote ambayo unakuwa unaitaka. Lakini hichi kitu ni bora so kwa sasa, yani kuitumia hii skin sometimes inasumbua. Kwa mfano nikisema niitumie hii alafu nikija katika kueraise huku katika sehemu za macho na vitu kama hivyo itanisumbua, sababu ngozi zitakuwa zimetofautiana. Kwa hiyo ni better hivi vitu uje uvifanye baada ya ukishakuwa yani hapa tu reset back in standard, ili tupate hata tunapokuwa tuna apply, yani hata tunapokuwa tunakuja ku erase sehemu za midomo, sehemu za pua kidogo kuziweka vizuri, sehemu za macho ziwe zina match na color ya chini, kwa yani isije ikawa yani ikawa ni kituko. Kwa kama hapa tutachagua eraser tools, kama humo kwa kuna maeneo kama haya ya macho waga yatakiwagi yawe retouched, na nimeipunguza ngoja nitie opacity iwe kubwa, yani macho yanatakiwa yawe original. Kwa uma maeneo ya midomo natoa kwamba natoa ikiwa imewasha, na pia anatakiwa yawe so original. Kuna sehemu kama za kope hapa naweza nikapunguza opacity kidogo, sehemu za kope nazo kaziongezea uhalisia wake. Sehemu za pua kwenye mikunjo mikunjo hii inatakiwa iwe bafu, na sehemu za edges kama hizi nazo zinabidi ziwe katika original kutofautisha, maana touch ikiingia sehemu zote inaonekana kama roboti. Kwa unatoa opacity kutumia hizi njia, unapunguza opacity ya brush yako na tumeona hapa sehemu hii kuna mkunjo unaweza ukaitoa kwa original fulani hivi, sionekane kama iko imekuwa retouched too much. Ipenda hii option kutumia kubwa, naweza kutumia hata hapa. Okay. Alafu hii ni retouch hadi sehemu za nywele, sababu color hapa na nywele inaendana, kwa unaweza ukachukua katika brush ukafuta nywele. Kwa kitu kama hicho. Kwa within ndani ya muda mchache umekwenda umepata picha nzuri kama hiyo. Okay, kwa hii ni kitu kimoja wapo. Baada hapo ndio utategemea sasa na unataka ufanye nini jamani. Kwa hapa inatosha, Skin Finer inamaliza. Inamaliza sana, inamaliza. Kwa hiyo unakuwa umepata layer zako kama hizo, utazimerge kuona picha ambazo ziko retouched. Okay, nadhani tubie hii tuione before ilivyokuwa na after sasa ambapo ipo. Mbona nguvu ya Skin Finer hii nayo after ilivyokuwa na mara ya kwanza sasa ilivyokuwa before hapo yako tumeona nguvu ya Skin Finer. Okay, karibu Skin Finer inasaidia, iko poa sana, iko poa. Leo sijazungumzia sana Retouch Academy sababu hii Kwa wale watu wangu wa graphic pad, watu wangu wa graphic pad hapa ndo mahala pao, au watu wa kutumia mouse sana, hao ndo mahala pao. Leo nimeonyesha jinsi ya kuflow nayo kawaida tu hivi, lakini sometimes waga kama hivyo, waga napenda sana kuitumia hii panel. Kwa mfano nikishamaliza, kuna baadhi ya picha, lakini sio zote, kama hizi zinaonekanika zote, lakini katika baadhi ya picha napenda sana kutumia option hii hapa ya D and B curve setup ya hii hapa. Hii ni nzuri sana, ninatengeneza design fulani kwamba kuonyesha katika hii picha yako sehemu fulani labda ambazo ziko more highlighted zionekanike ziko highlighted. Kwa na kuja katika hapa, kuna sehemu unaweza sometimes ukakuta ni nyeusi nyeusi, yani hazionekani onekani. Kwa unaweza ukaitumia hii curve kuifanya labda kama aonekanike labda sehemu hii ndio palikuwa pana mng'ao zaidi, labda unaona jinsi ninavyokuwa nakifanya. Yani tegemea sasa kwamba kuongeza mng'ao fulani hivi, lakini sio zote, baadhi ya picha inakuonyesha tu jinsi inavyokuwa inafanya kuonekanike labda hapo muonekanike kama ndo mmeng'aa zaidi. Tuone, tuangalie hii nimeifanya katika, tuangalie katika tukienable hii, kwa hiyo umeongeza weupe fulani hivi ya hivyo katika some picture yoga nafanyaga, sababu sometimes unaweza kukuta labda kama sehemu moja iko more highlighted, nyingine kama ina giza giza, kwa hiyo na highlight kwa kutumia hii kitu. Kwa ndio naipendaga sana Retouch Academy, ni kuizi integratisha hivyo. Lakini bonyeza, usisahau kusubscribe cha kwanza. Okay, subscribe, afu nadhani next time tutaangalia jinsi ya kuanza nayo sasa hizi curve zake, jinsi ya kuitumia frequency separation kwa wale watu wenye muda na vitu kama hivyo ambao wanataka more professional. Okay, kwa next time usisahau kusubscribe, bonyeza hiyo kengele hapo ili next time hiyo video ikitoka uwe wa kwanza kuiona, ujue jinsi ya kufanya. Maana kwa kufanya retouching inatakiwa unajua means zote, yani si mpaka ujue moja. Kwa hiyo ukiclaim hii moja, maana kila means ina mapungufu yake. Kwa hiyo jua njia nyingi nyingi kusudi uchague njia ambayo ni nzuri, ambayo na wateja wako watakuwa wanazipenda picha zako kupitia hiyo njia. Okay, asante sana, usisahau kusubscribe. This is Mash, yeah, Mash, Mash dude, Mash, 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 Mash. Okay, Mash High Life Band, High Life, High Life Tanzania. Okay, if unahitaji chochote na msaada mwingine wa chochote, labda kama ni mtu wa Mac unahitaji nayo tutorial, unaweza ukani inbox tukajua tunafanyeje. Kama unahitaji ni hizi plug unani inbox tukajua tunafanyeje. Okay, asante sana, stay tuned kwa another video.